Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee pia na neno la Mungu mpendwa, pale tulipoishia kwamba tumeona mwisho kwamba ndoto ni taarifa ambayo inamjia mwanadamu katika usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee na taarifa upande wa pili, utofauti, tuangalie maono. Maono basi nayo ni nini? Maono pia, maono ni nini na yapi yalikuwa maono katika Biblia? Bwana apewe sifa. Biblia basi tuingie katika neno la Mungu kama tunavyoangalia katika kile kitabu cha nilianza kitabu kile cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Bwana akamtokea Ibrahimu na karibu na mialoni ya Mamre iliyokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Yaani Ibrahimu Mungu akamtokea wakati ambapo alikuwa ameketi chini ya mti, lakini alimtokea kwa namna ya tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma utofauti wa Mungu alivyomjia Ibrahimu katika Mwanzo 15 na Mwanzo 18 ni tofauti. Wa Mwanzo 15 Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu lilimjia Ibrahimu katika njozi, lakini hapa tunaona Mungu amemtokea waziwazi, lakini kwa mfano wa watu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Mungu akatuma malaika. Nikwambia maono yanaonekana waziwazi. Kwa hivyo hai hatuiti tena ndoto, hii ilikuwa ni maono ya waziwazi ambao malaika wale walikuja, Ibrahimu akawakaribisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana nilikwambia maono huo utofauti wake tu ni kwamba unaona waziwazi kwa macho ya rohoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ndoto unaota katika usingizi, unakuwa katika mtu akiwa amelala usingizini. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo unaona hatua ya kwanza Ibrahimu akatokewa. Na mimi nimeanza hichi kitabu cha Agano la Kale ili tuende kwenye Agano Jipya, ambao Agano Jipya kinafafanua vizuri. Bwana apewe sifa. Na pia ukiangalia kwenye Agano la Kale hili, ukiangalia kitabu cha Waamuzi 6, utaona Gideoni naye alikuwa anapepeta ngano. Wakati huo Waisraeli wako kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ainuliwe Yesu. Wanatumikishwa, kulikuwa kuna njaa, walikuwa wametawaliwa na maadui zao, kulikuwa kuna njaa. Sasa alikuwa anapepeta ngano ile ifiche. Bwana Yesu asifiwe. Lakini malaika wa Bwana akamtokea akiwa pale chini ya mialoni. Bwana apewe sifa. Alipokuwa akipepeta ngano, ukisoma Waamuzi 6 mstari ule wa kuanzia 11 hata unaweza kuendelea mpaka 20, na utaona malaika wa Mungu alikuwa amemtokea Gideoni, yani wazi wazi, yale yalikuwa ni maono ya wazi wazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaanza kuzungumza naye. Ukija kusoma huko kwenye mstari wa 22 unaona Gideoni anasema la, anaogopa, anasema kwamba anaogopa, anasema kwamba nimemwona Mungu macho kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba anaogopa hukumu kwa sababu kumbe yeye alikuwa anafikiri anaona mtu, lakini kumbe yale yalikuwa ni maono ya malaika ametumwa kwa ajili ya kuleta majibu juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na maono kama maono malaika alivyoyaleta ndivyo yalivyotimia. Unaona kwamba aliambiwa kwamba katoe sadaka ya kuvunja madhabahu ya Baali ya baba yako, katoe sijui na nini na nini, ndama na kondoo na vitu kama hivyo, akavunja ile madhabahu. Kwa hivyo ndivyo akapata ushindi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo maono yakatimia kama malaika alivyokusudia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hivyo hivyo ukiona kwa Ibrahimu hapo tuliposoma 18 Mwanzo, unaona kwamba pia maono yalitimia pale ambapo alikuwa amewapa chakula wale malaika. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni maono, si ndoto. Alikuwa ni maono. Akamwambia mwakani majira kama haya Sara atakuzalia mtoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Pia ukiangalia kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 5 mstari wa 3 na wa 6, tuangalie hapo kitabu cha Danieli. Tuangalie hapo mpendo wa Mungu, kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa 3 mpaka 6. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Danieli 5 mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasema ya kwamba basi wakavileta vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme wakuu wake na wake zake masuria wake wakavinywea, wakanywa divai ya kuisifu miungu ya dhahabu na fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mikono vya mwanadamu Vikiandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme mahali alipokabili kinara, naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inatuambia mfalme Belshaza alikuwa ni mtoto wa Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua vyombo ambavyo vilikuwa katika hekalu la Mungu Yerusalemu, akavichukua akaenda kuvinywea divai na mvinyo akiwa na wanawake na wakuu wake wakishangilia. Lakini saa hiyo hiyo Biblia inatuambia mkono ukatokea kitanga cha mkono kikatokea kikaandika ukutani maneno haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Aliyeona ni nani? Ni mfalme. Biblia inatuambia ndipo uso wake ukafadhaika na fikra zake zikamtoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukisoma hapo unaona Belshaza, haya ni kama maono, ni maono, yani si kama ni maono, ni maono. Aliona kitanga cha mkono kinaandika, si usingizini, no, alikuwa katika situation ya kunywa, alikuwa katika situation ya kula, lakini hapo hapo mkono katokea ukaandika. Bwana apewe sifa. Ndio maana nikakwambia haya ni maono. Maono ni kitu kinachoonekana wazi. Sasa maono unaweza ukawa unaomba, Mungu akaanza kukuletea kwenye ukiwa kwenye maombi, si katika usingizi, no. Katika usingizi hiyo inakuwa ni ndoto. Lakini maono unakuta mtu anaomba, kafunga macho yake, amezama katika ulimwengu wa roho, Mungu anaanza kumletea picha, Mungu anaanza kumfunulia, anaanza kumuongoza, anaweza akaona hata anatembea. Yale ni maono, Mungu anamfunulia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Belshaza akaona yale maono na yale maandishi yakatokea pale. Kwa hivyo yale maandishi ndipo akatafuta Danieli kwa ajili ya kuja kuya tafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umeona utofauti kati ya ndoto na maono. Maono ni kitu ambacho kinaonekana waziwazi, lakini zote zimebeba taarifa kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Usiseme ndoto sio taarifa, no. Maono ni taarifa, maana watu wengi wamezoea maono, lakini maono na ndoto ni the same, ni kitu kimoja, kwamba kina taarifa moja, kinabeba ujumbe mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuota ndoto kuhusiana na taifa, lakini kuna mtu anaweza akapewa maono kuhusiana na taifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini maono sana sana huwa inabeba na watu ambao ni manabii. Manabii wanaweza wakabeba pande zote mbili, wanaweza wakabeba upande wa maono, wanaweza wakabeba upande wa ndoto. Lakini sana sana kazi kubwa ya unabii inabase kwenye maono. Jina la Yesu lipewe sifa. Yaani ukiona nabii mara nyingi huwa anaona direct, yani automatically akiwa katika hali ya maombi, akiwa katika mazungumzo, ana uwezo wa kuona maono. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni tofauti na mtu ambaye ana ile roho ya kinabii au ile karama ya kinabii, yeye anaweza akasemeshwa kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nimesema maono mara nyingi huwa inatokea sana ndani ya manabii. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anaonyesha sana maono, kuna roho ya kinabii inakuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ndoto sio kila maono yanaweza kuonyesha kwamba wewe ni nabii. Yanaweza akatokea. Unaona kama huyu Belshaza yeye akuwa nabii, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna maono ya direct ambayo yanahusiana na roho ya kinabii na kuna maono ambayo Mungu anayaleta direct tu kukufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunaangalia tena aina nyingine ya maono. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, unaweza ukasoma Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari ule wa 3. Jina la Bwana lipewe sifa. Utaona hapo kuna mtu mmoja anaitwa Kornelio. Huyu alikuwa ni mchaji wa Mungu. Ukianza kusoma hapo Biblia inaanza kumsifia hapo mwanzoni kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Bwana apewe sifa. Alikuwa ni mtu mtaua, mchaji wa Mungu, alikuwa akiwapa watu vitu. Bwana apewe sifa. Ukisoma hapo unaona alikuwa katika nyumba yake, lakini ghafla katokea malaika wazi wazi hivi, si katika usingizi mpendwa, akamwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimefika juu mbinguni. Kornelio akaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia njia sahihi ya kuweza kujua kwamba haya ni maono na ndoto za Mungu au ndoto kama taarifa za Mungu ni kuwa na mfadhaiko na kukosa amani kuhusiana na ujumbe ule, hata utakapopata tafsiri, au kujirudia rudia kwa ndoto au maono. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimekuambia katika kipindi kijacho tutafundisha habari kwa habari ya kujua maono ya shetani na ndoto za shetani. Kwa hivyo Kornelio akatokewa, akauona malaika amesimama. Sasa hayo ni maono. Huwezi kuona malaika ikiwa bado hujafunguliwa macho ya rohoni pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana kuweza kutambua. Utaona mtu ni mtu wa kawaida, lakini kumbe ni malaika. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo unaona hata Gehazi yeye alikuwa hajafunguliwa macho ya rohoni, alikuwa haoni maono, alikuwa anaona maono, alikuwa ni Elisha. Ndiposa yeye Gehazi aliona majeshi ya mwilini ya waliowazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Elisha akaomba akamwambia, yeye Mungu, naomba umfungue macho yake. Gehazi mara ile ile akafunguliwa macho, akaona majeshi yalivyowazunguka, majeshi hayo yaliyowazunguka wao kwamba ni mengi kuliko ya kwao, ya maadui zao. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa mtu pia kuomba kufunguliwa macho ya rohoni ili uweze kuona maono. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kingine, mpendo wa Mungu, unaona Kornelio kwa sababu alifunguliwa macho akaona malaika. Malaika akamletea taarifa nzuri na akamwambia ni yapi ya kumpasa. Bwana apewe sifa. Na Biblia inatuambia Petro akiwa kwenye ule ule mji akawa amesikia njaa, lakini akasema ngoja kwanza nipande darini nikaombe. Akapanda darini kuomba. Alipokuwa ameomba, Biblia inatuambia kwamba ghafla ikatoka kitambaa kikubwa. Haya ni maono, anaona waziwazi kwenye Matendo hiyo hiyo 10. Anaona waziwazi kitambaa kimeshushwa kina kila aina wanyama, alafu Mungu akamwambia Petro, ondoka ukale. Petro akasema, hasha Bwana wangu, sijawahi kula kitu najisi. Mungu akamwambia usiviite najisi nilivyovitakasa, akiwa na maana kwamba kuna mtu ambaye ni mataifa bado hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe, ambaye anatakiwa aokolewe, na wewe ndio unatakiwa uende ukamsaidie ili aweze kujazwa na kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unaona Petro akawa amepewa maono yale, na huku anapewa maono na huku Kornelio anatuma watu. Kwa maana nakwambia Biblia inatuambia kwamba roho na roho hushuhudiana. Ni sasa hivi tu manabii wameshindwa kupokeana, watumishi wa Mungu wameshindwa kupokeana, wamebaki wakipigana vita. Huyu anashindwa kuelewa mtumishi wa Mungu, anashindwa kupokeana katika roho, kumeinuka duniani vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujumbe wa kinabii, Biblia inasema roho za manabii hutii manabii. Sisi tuna huduma ya kinabii, lakini tunaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kinabii tunapokeaga maujumbe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Watu wanatumwa na Mungu wanatuletea ujumbe makanisani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo manabii lazima wawe na umoja katika roho. Unaona huku huyu Kornelio anafunuliwa jambo na Mungu na Petro naye anafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ilikuwa ni maono, si ndoto mpendwa, si Petro alilala akaota, hapana. Haya ilikuwa ni maono. Nimekwambia maono yanaweza kuja ukiwa katika maombi, unaweza ukawa katika kuabudu tu, unaweza ukawa katika kumtafakari tu Mungu, unaweza ukawa umekaa hivi ukaanza kuona vitu. Bwana apewe sifa. Huwa ni maono. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani ni kuona vile vitu ambavyo watu wengine hawaoni katika macho ya damu na nyama. Labda niseme kwa namna hiyo kwamba maono ni kuona vitu visivyoonekana katika macho ya damu na nyama, bali vinaonekana katika ulimwengu wa roho kwa mtu binafsi. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe unaweza ukaona maono lakini nisione sawa na wewe, kwa sababu wewe ni kitu ambacho kimeona kinaonekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ainuliwe Yesu. Kwa hivyo utaona hapo Kornelio aliona maono. Na ukiangalia pia kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 11 na 14, Bwana Yesu asifiwe. Hapo utapata habari ya Zakaria ambaye alikuwa ni baba yake Yohana. Kabla Yohana kuzaliwa, Zakaria alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa ni kuhani, alikuwa akifanya huduma za kikuhani madhabahuni ama hekaluni. Lakini baada yalikuwa kwenye muda wa saa 9, ghafla akiwa kwenye huduma akaona malaika amesimama sehemu ya kufukizia madhabahu ya kufukizia uvumba. Bwana apewe sifa. Pale akaona malaika amesimama. Biblia inatuambia moyo wa Zakaria ukafadhaika. Lakini Zakaria, malaika akamtokea akamwambia kwamba tazama, Elizabeti atapata mtoto na atakuzalia mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Na Biblia inatuambia kwamba roho ya Eliya itaenda mbele yake, naye atatengeneza mapito ya Bwana na nini na nini. Alipewa maelekezo yote na akaambiwa na jina, akapewa na jina ambalo specific kwamba ni Yohana, jina maalum. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe. Katika zamani za Wayahudi, hata leo sasa hivi tunaona watu wana tabia ya kurithishana majina, lakini ikawa tofauti. Mungu akasema hataitwa hivyo. Haya majina ya kurithi, mpendwa, yana mambo mengi. Yana uwezo wa kuchukua tabia na roho ya mtu kabisa ikamwingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na mtu ni wa namna gani. Ikiwa alikuwa ni mtu ajabu ajabu, tayari zile roho zinamvaa yule mtu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yohana akaitwa Yohana, na Biblia inatuambia kwamba Zakaria akabishana na malaika, na malaika akamwambia ishara hii ndio itakuwa kwako, hautazungumza tangu sasa mpaka hapo mtoto atakapozaliwa. Bwana apewe sifa. Na tunaona kweli baada ya kutoka pale madhabahuni akuzungumza tena, akawa bubu. Zakaria amefika nyumbani aongei. Hebu imagine tangu kutungwa mimba kwa siku ya kwanza mpaka miezi 9 itimie azaliwe mtoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Azaliwe mtoto, miezi 9 hajazungumza. Siku anazungumza ni siku ambayo watu wanashindania kumpa mtoto jina, wakisema ataitwa jina la fulani la huko ukoo wao. Lakini ndo siku hiyo Zakaria akaandika kwa kidole hapo chini mtoto ataitwa nani, akasema Yohana, na saa hiyo hiyo sauti yake ikafunguka. Ndipo akawaambia watu yaliyotokea. Haya yalikuwa maono. Kwa hiyo maono yanatimia, ndoto zinatimia, zote kama taarifa za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tatizo ni kujua jinsi ya kukumbatia na kuyaishi maono na ndoto zile ambazo Mungu ametufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini mwisho wa kipindi hichi tutawafundisha pia jinsi ya kuatamia maono ama ndoto zako, zile ndoto zile ambazo Mungu au yale maono Mungu aliyoyafunua. Jina la Bwana lipewe sifa. Ainuliwe Yesu. Lakini ni baada ya kufundisha kipindi hiki cha maono ya shetani na ndoto za shetani. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi kufikia hapo sina la ziada, nikutakie baraka njema na Mungu akubariki zaidi. Uzidi kusimama na kuomba, uzidi kufuatilia chaneli hii. Tutakuwa tukituma mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu kadri Mungu atakavyotuwezesha. Ni watu waijue kweli, waokoke, wamjue Mungu wa kweli. Amen. Nami naomba nikuombee kila adui yoyote anayezingira, anayekufuatilia, anakuzuia maono yako, aliyefunga lango la ndoto, lango la maono, leo akaliachilia, ukaanze kuona maono, ukaanze kuota ndoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji. Bwana Yesu, namweka mbele zako wakati na masaa ya Mungu. Bwana Yesu, wako maadui ambao wamefunga malango ya ndoto, wamefunga malango ya maono, ambao tunajua katikati ya maono na ndoto unasema na sisi kama neno lako linavyosema katika kile kitabu cha Ayubu 33 mstari ule wa 15, ya kwamba unasema nasi kwa njia ya maono na katika ndoto. E Bwana, usingizi mzito utujiapo. Yesu mwana wa Mungu, fungua malango ya mama huyu, fungua malango ya kijana, fungua malango ya binti huyu, fungua malango ya baba hawa waliofungwa na kuchukuliwa katika jina la Yesu Kristo. Sasa wakaanze kuona na kuitambua sauti yako, wakaanze kuona maono kama ulivyoahidi katika neno lako la Yoeli2.28 katika jina la Yesu Kristo. Na vijana wakapokee nguvu ya kuona maono, Jehova, wakapokee Roho Mtakatifu wa kuwafunulia na kuwainulia yale yote yaliyokuwa sirini, Yesu yakaonekane kwa wazi sawa sawa na ahadi ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue, Mungu akuongeze, Mungu akuzidishe. Amen.